Kuna baadhi ya matukio yakikutokea, mtu unaweza kuhisi kuwa bado upo katika ulimwengu wa ndoto, kwani huwa ni ghafla na wala hukuwahi kuwaza kuwa jambo hilo litatokea kwa wakati huo. Ni kama kulala maskini na kuamka tajiri, au maisha yako kubadilika ghafla sana kiasi cha wewe mhusika kutoamini kinachoendelea. Lakini unajikuta kwamba hiyo ni halisi. Watu wengi walioko katika umri mdogo au katika kipindi fulani cha maisha hupata mawazo ya kuwa siku moja alale na amke akiwa malkia, mfalme au mtoto wa mfalme. Bahati mbaya sana, mawazo haya mara nyingi huwa ni ya kufikirika tu, lakini si kwa Sarah Culberson, mwanamke wa umri wa miaka 28 kutoka nchini Marekani, ambaye alikuja kujua kuwa yeye ni mtoto wa mfalme katika moja ya maeneo barani Afrika. Tafadhali jiunge na chaneli hii bure kabisa kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Miaka ya 70 huko nchini Marekani, Sarah akiwa bado hajafika hata umri wa mwaka mmoja, aliasiliwa na familia ya wanandoa wazungu waliokuwa na watoto wawili, hivyo na yeye akawa mtoto wa tatu. Walimpenda sana kama mtoto wao wa kumzaa. Hakuona tofauti yoyote katika ukuaji wake, kwani hakuwa na akili za kufikiria mambo mengi, hasa kuhusu muonekano wake. Lakini alivyoanza kukua, alianza kujiona tofauti na watoto wengine katika familia. Baada ya kuuliza, aliambiwa kuwa yeye aliasiliwa na mama yake alikuwa mzungu, huku baba yake akiwa ni mtu wa Afrika Magharibi. Sarah alifurahi sana kujua kuhusu yeye ni nani, lakini alikuwa na maswali kichwani. Alijiuliza kwa nini aliasiliwa na wazazi wake wako wapi. Hakukuwa na majibu ya kutosha, na kadri umri ulivyozidi kuongezeka ndivyo hamu ya kutaka kujua ukweli ilivyozidi. Alipofika umri wa miaka 24, akiwa mwaka wake wa mwisho chuoni, ndipo alipopata nafasi ya kukutana na familia mama yake. Ilikuwa ni familia nzuri sana, walimpokea kwa furaha, na tangu hapo akaanza kufahamu kuhusu mama yake. Ndipo alipojua kuwa mama yake alikufa kutokana na kansa wakati yeye akiwa na umri wa miaka 11. Na ni katika wakati huo huo ndipo alipoanza kufahamu kuwa haikuwa rahisi kwa baba yake na mama yake kukaa pamoja katika miaka ya 70, kwani ubaguzi wa rangi ulikuwa mkubwa sana. Hivyo inawezekana hiyo ndio ikawa sababu ya wazazi wake kutengana. Lakini katika jambo la kusikitisha sana, ndugu wa mama yake Sarah hawakuwa wakimjua baba yake Sarah wala kujua ametokea eneo gani huko Afrika Magharibi. Sarah alihisi jitihada zake zimefika mwisho. Kuna wakati alikuwa akimchukia baba yake, akijiuliza maswali, kwa nini hajawahi kunitafuta hata siku moja? Lakini wakati mwingine aliwaza kuwa inawezekana baba yake pia amefariki. Baada ya muda alipata ufahamu kuwa kwa jitihada zake hatoweza kumpata baba yake wala familia inayomhusu baba yake. Hivyo akaamua kumwajiri mpelelezi binafsi ambaye kazi yake ilikuwa ni kumtafuta baba yake Sarah au ndugu au mtu yoyote atakayeweza kuwaelezea kuhusu baba yake Sarah. Baada ya muda, mpelelezi huyo alikuwa amewapata wanafamilia wa baba yake Sarah ambao walikuwa wakiishi eneo la Maryland, na mpelelezi huyo akamshauri Sarah awaandikie barua. Hivyo akawaandikia barua iliyo na maneno yafuatayo: nina maswali mengi sana kuhusu asili ya familia yangu, urithi wa familia yangu. Nawaandikia kwa sababu napenda nijifunze kuhusu haya kutoka kwenu, na nitadanganya kama nitasema sitaki tuonane, kwa sababu moja ya ndoto zangu ilikuwa ni kukutana na wazazi wangu. Kwa bahati mbaya nilikuja kujua kuwa mama yangu alifariki kwa kansa, lakini nashukuru nilikutana na familia yake na ni watu wazuri sana. Ilikuwa ahueni kujua kuhusu mtu aliyekufa ambaye nilipata kujua kuwa hakunikataa, lakini kwa upande mwingine nilitamani kujua kuhusu baba yangu. Hivyo nina imani kukutana nanyi itakuwa bora zaidi. Nina mambo mengi sana ya kufurahisha nahitaji kushare nanyi, hivyo nitafurahi sana kuwaona na ni maombi yangu mkubali kuonana na mimi. Mwisho wa kunukuu. Baada ya Sarah kuwatumia barua hiyo, siku 4 baadaye akapokea simu na mwanamke mwenye rafudhi ya Afrika alikuwa akiongea. Mwanamke huyo alimwambia Sarah, "Halo Sarah, mimi ni shangazi yako Evelyn, unaendeleaje?" Sarah hakujua ajibu nini. Furaha na mshangao vilikuwa ndani yake kwa wakati mmoja. Kabla hajajibu, simu hiyo ya upande wa pili ikakabidhiwa kwa mtu mwingine ambaye alidai yeye ni mjomba wake Sarah. Hivyo mtu huyo akasema, Oh Sara, tunafurahi tumekupata. Unajua wewe ni nani? Moyoni Sara akajisemea, mimi ni Sara. Mjomba wake akaendelea kumwambia, wewe unatokea katika familia ya kifalme. Baba wa babu yako alikuwa ni chifu, babu yako alikuwa mfalme, na baba yako mdogo ni mfalme na anaongoza watu 70,000. Hivyo unaweza kuwa chifu, na kwa sasa wewe unatambulika kama mtoto wa mfalme. Hivyo tutawasiliana na baba yako aliyeko Sierra Leone, atafurahi sana kukutana na wewe. Hakuna jambo hata moja lilikuwa likiingia kichwani mwa Sara, kwani hakuwahi kuwaza kama anaweza kuwa ametokea familia ya kifalme. Mjomba wake akamuunganisha Sara na baba yake aliyeko Sierra Leone, na Sara akapanga safari ya kwenda kuonana na baba yake kwa mara ya kwanza tangu azaliwe. Aliposhuka katika ndege, anadai alimuona baba yake akiwa amesimama, huku macho yake yakiwa na hofu na yakionyesha unyenyekevu unaomtaka Sara asimchukie wala asimkasirikie. Lakini haikuwa hivyo. Sara alikuwa amefurahi sana kukutana na baba yake. Wakaondoka pamoja na kupanda pantoni. Walipofika ng'ambo ya pili, wakalala katika hoteli ndogo ili kupumzika kwa ajili ya safari inayoendelea kesho yake. Alfajiri na mapema, baba yake Sara aligonga mlango chumbani kwa Sara na kumpa zawadi ya nguo ya kitenge akimwomba aivae. Sara aliivaa na wakaanza safari ya kuelekea kijijini. Sara hakuamini alichokikuta, kwani ilikuwa ni mamia ya watu wakiwa wanaimba na kucheza, wakimshangilia. Walikuwa wakifurahi kumwona mtoto wa mfalme wao. Ilikuwa ni kama ndoto, kwani hajawahi kupokelewa namna hiyo katika maisha yake. Kwa maneno yake Sara, anadai alifika hatua akawa anajifinya ili kujua kama hayupo ndotoni, bali ni halisi na kile kinachoendelea ilikuwa ni kweli. Ilikuwa ni sherehe kubwa yenye mapokezi ya kifalme. Sara alionyeshwa ndugu zake na watu wote katika ufalme, akapewa vyakula vya kila aina. Baada ya kupumzika, Sara alianza kuonyeshwa upande wa pili wa ufalme wao. Ilikuwa ni kipindi ambacho Sierra Leone imetoka katika vita ya muda mrefu, hivyo kulikuwa na uharibifu mkubwa sana, si katika majengo tu, bali hata katika miili ya watu. Alipata kuona watoto wakiwa hawana baadhi ya viungo vya mwili kama vile miguu au mikono. Ilimuumiza sana, hakujua afanye nini. Lakini baadaye alipata wazo la kuanzisha organization yake na kuanza kuwasaidia watu katika kijiji chao. Sara aliamua kuandika kitabu kuhusu maisha yake, kutoka kuwa mwanafunzi wa kucheza muziki na kuigiza mpaka kuwa mtoto wa mfalme. Inadaiwa kuwa yupo katika mazungumzo na kampuni ya Disney ili kuiweka stori yake katika filamu. Asante kwa kutazama video hii. Inawezekana kuna jambo liliwahi kukutokea ghafla na ukahisi upo ndotoni. Tafadhali niandikie katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane tena kwenye video nyingine.